Baada ya miezi 6 ndio Nasiri akaanza kubadilika. Kwa hata ukimminya hivi, hii ngozi inabinyika hivi kama ndizi iliyoiva. Huyu mtoto ana kansa ya ngozi. Tujaishia hapo tena, akaenda akapasuliwa hapa, akatolewa uvimbe hapa, mpaka kama ile fufu ndani linaonekana. Lakini mpaka dakika hii tangu ana miezi 6 mpaka sasa ana miaka 13. Sijapata ufumbuzi kwamba ni maradhi, kwamba ni ya kupona, kwa sababu hata kuna baadhi ya watoto pia ambao ni wageni wageni wakija wakimuona hivi wanakimbia, yaani wanalia sana, wanamuogopa. Kwa Baba Nasiri ni mtihani, tena mtihani mzito.
Habari, kwa majina naitwa Latifa Brahmani, ni meneja kutokea Care Home for Children Organization. Leo ni kuwapa mbele yenu kuelezea swala la mtoto ambaye anaitwa Nasiri ambaye tumeletewa katika kituo chetu au taasisi yetu akiwa na changamoto ya kansa ya ngozi. Mtoto huyo anapatikana Tanga. Sisi kama taasisi tulikutana kwenye bodi yetu na kuongea, ikateuliwa mimi kama meneja niende kuwatembelea mkoani Tanga. Tukawachukua Tanga kuwaleta Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam tukawatafutia hoteli. Kesho yake tuliamka asubuhi na mapema ili kwenda kwa mtumishi ili kupata huduma za kiroho kabla ya kwenda hospitali, kwa sababu sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ningependa sasa tuende tukamwone sasa mama Nasiri mwenyewe hapa katika hoteli aliyofikia na mtoto Nasiri mwenyewe, ukapate kuwasikia changamoto yao ni nini zaidi na zaidi na kipi hasa kilichowakuta mpaka kufikia hatua ya ugonjwa aliokuwa nao mtoto.
Kwa jina naitwa Raya, natokea Tanga, na huyu anaitwa Nasiri, na huyu anaitwa Samiri, kwa ni pacha. Natokea Tanga Sahare, ndipo tunapokaa. Changamoto ya mtoto ni kama nilivyokuwa ni mjamzito. Nilikaa tumbo lilikuwa linashatimiza miezi 9. Nililala usiku saa 8, nikajua na hali fulani hivi ya kutoka maji mengi sana. Ni kama nilomwagiwa maji pale kitandani. Baada ya hapo nikachukuliwa, nikapelekwa kituo cha Makorora ambao ni hospitalini. Makorora pale nikakaa mpaka afika asubuhi, wakashindwa saa 12, ikabidi nipeleke Bombo. Kunipeleka pale Bombo wakanipima, wala kunipima, wakaniambia mama, inabidi mtoto amekaa vibaya, inatakiwa ufanyiwe upasuaji. Nikaambia sawa. Kweli nikaenda nikafanya upasuaji, kawazaa tu vizuri. Baada ya hapo nikakaa kama siku mbili tatu, nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakaa, baada ya miezi 6 ndio Nasiri akaanza kubadilika. Yaani aliharisha sana. Alivyoharisha kwamba mwili wote ukawa hakuna tena mwili pale, ni kama unasema nakufa na anakufia hata sasa hivi. Mimi nikaenda kituo cha Makorora pale, kufika nikaelezea, wakanipa dawa kuharisha, nikarudi. Bado pia nikawa sijaridhika tena, nilikuwa ndo usiku sijaridhika, nikarudi tena mara ya pili. Nikampa dawa hizo zilizopewa, ndio hizo hizo ndio za kufungia kuharisha. Kweli mimi nikarudi, ile hali ikawa ndio imeendelea hivyo. Kuendelea hiyo hali ya kuharisha, baada ya siku mbili tatu ikakata. Baada ya ile kukata kuharisha, ikawa anaungua sasa, ni kama anatoka malengelenge kichwani, anaungua kabisa, anaungua. Kwa ile kwenye kuungua ile pale ukimwogesha ni utelezi, unamwagika kama mtu anaosha sufuria ya bamia ile pale, utelezi, unamwagika utelezi, utelezi, anaungua hivi. Kwa kweli changamoto ile nikaendelea kuhangaika nayo hospitalini, wapi, nikatibiwa sana Makorora, Kanjuni, nimefika pasipo kuwa na mafanikio yoyote. Maana napewa dawa lakini hizo dawa kwa hazina mafanikio. Mtu anazidi kuzoofika. Hivyo vile nilimtibia karibu ya miezi pale kazi kiasi cha mwaka Makorora. Ikawa hakuna yaani manufaa yote pale hayapo. Kutokana hapo ikabidi nipe transfer niende Bombo.
Kuenda Bombo, kufika tu Bombo kumwangalia, akasema mtoto umwashiria sana, yani ni ugonjwa wa ngozi ambao umemla. Kwa hata ukimminya hivi, hii ngozi inabinyika hivi kama ndizi iliyoiva. Natoka na hapo kapewa kaliuza kama wiki moja, hana dawa aliyopewa yoyote zaidi tu vidonge vya damu vile pale. Haya mama, inabidi mpeleke mtoto KCMC. Mpeleke KCMC eh. Yaani pale nililia sana kwa sababu nikafikiria kwamba nampeleka KCMC mimi naanzaje? Naanzaje kutoka hapo KCMC, naanzia wapi? Nikijiangalia sina mbele, sina nyuma, yani sina uwezo wote kwa ujumla. Kwa sababu na ile pesa kumtusa mtu anapeleka KCMC. Basi nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani pale kuna jamii inayonizunguka pamoja na mwenyekiti, wakanibidi waanze changamoto mimi kunisaidia kuomba msaada. Kweli niliomba msaada, nikasaidiwa kwenye vikundi mbalimbali, nikiwapo na mwenyekiti. Nikaenda kikundi cha kwanza nikapewa shilingi 80,000, kikundi cha pili nikapewa laki, kikundi kingine nikapewa laki. Hapo upande kwa baba nao akatoka malaki, nikawa na kitu kama cha 400,000. Ndio mimi nikaweza kumpeleka KCMC. Hapo tayari kashatoka vinundunundu kichwani. Yaani ana vinundu vinatoka kama vijipu, anatoka vinundu, anatoka vinundu hivyo. Kwa pale niliingia saa 12 mpaka saa 3 usiku ndo napata kitanda. Kwa hiyo pale madaktari wakamcheki, wakamaliza hapo, akatolewa damu, kutolewa damu, kampata kwa aingie theater, atolewe uvimbe uvimbe. Sawa, mimi nikasema sawa. Kalazwa pale, ikabidi atolewe uvimbe uvimbe. Baada ya hapo daktari nikashatoka theater, daktari akabidi aniite. Akaniambia, mama be, unajua nini tatizo la huyu mtoto? Nikamwambia mimi sifahamu. Unajua tatizo la mtoto? Nikamwambia ndio. Huyu mtoto ana kansa ya ngozi. Ana kansa ya ngozi? Eh. Basi nikamwambia sawa, mimi nikashukuru na hiyo hali kwamba ana kansa ya ngozi, nikashukuru. Nikakaa pale baada ya kupona vile vidonda, juzi juzi leo akamtoa. Nikarudi, nikapewa ruhusa nikarudi nyumbani. Nyumbani nilikaa sana kiasi cha miaka 2. Ile hali tena ya uvimbe ikawa imejirudia tena, yani anavimba sasa. Mara anavimba kwenye sikio. Naenda taksi naelekeza kuliko kumpeleka KCMC kila mara. Nivimba hapa, kutoka donda kubwa sana hapa, kana akapasuliwa pakatolewa. Tujaishia hapo tena, akaenda akapasuliwa hapa. Akatolewa uvimbe hapa, paka kama ile fufu ndani linaonekana. Hatujaishia hapo, akatolewa tena hapa hapa. Yaani kwa ninapofika kile ninapofika KCMC ni operation huko na vile. Ninapofika tu yeye anatolewa uvimbe hivyo. Nimepambana naye mpaka hapa kwenye mwaka juzi. Ndio kidogo ile hali ya kutoka uvimbe uvimbe imepungua. Lakini kwenye ulimi ameshatolewa kwenye ulimi uvimbe, mdomo ushatolewa uvimbe, ushapunguzwa, anashonwa. Yaani sehemu mbalimbali tu. Na mpaka dakika mpaka pia macho hayako salama kwake. Yaani haoni, tuseme kwa anaona kwa hafifu, anaenda labda kwa hisia. Lakini ninapoona kwa daktari unakupima, anaambia macho hajaharibika. Anapoenda daktari unakupima, na macho hajaharibika, anapata tu dawa za kumwekea hivyo. Lakini tatizo bado linaendelea, endelea kupambana. Ndio hiyo tu, anapewa tu rosheni, anapewa na vidonge ambavyo vya kunywa kila siku kimoja, anapewa baada ya miezi 2. Anapewa na dawa ambayo akiwa ana uvimbe apake, iza mdomoni au sehemu yoyote kichwani, huwa apake ile dawa. Lakini mpaka dakika hii tangu ana miezi 6 mpaka sasa ana miaka 13. Sijapata ufumbuzi kwamba ni maradhi, kwamba ni ya kupona, ni maradhi endelevu hivyo. Maana nimepambana sana, yani da. Nimehangaika sana, nimepambana sana. Nilikuwa na sehemu yangu pia nikaja nikauza sehemu nyingine hivyo. Sasa ni mtihani mzito tu ambao naupitia, changamoto. Mpaka sasa sijajua hatima yangu iko wapi. Kuanzia miezi 6 mpaka sasa na miaka 13. Na kama hivyo unavyoona pia ng'ombe wako pacha. Hawa wako pacha. Lakini mwenzie kawa naye hana shida yoyote, mwenye shida ni yeye. Nashukuru Mungu kwa machooni anaenda mwenyewe. Kuoga anaoga mwenyewe. Labda kwenye kufua ndio tunamsaidia hata kufua, lakini kwenye kufua pia sio kwamba anashindwa labda kufua. Lakini labda kutokana na upeo kama unaweza kufua hata ile nguo isiwe na mwelekeo wa kusema imetakata. Kwa hiyo kama kwenye kufua tunamsaidia kufua, lakini chooni anaenda mwenyewe chooni kwa hisia.
Anaenda mwenyewe bafuni, shomlekea tu maji mwenyewe anabeba anapeleka mwenyewe maji hivyo kwa hisia hivyo. Nakula mwenyewe, lakini kupata chakula labda mpaka umpe mkononi. Ni chai labda umpe mkononi, lakini kwa kusema tu kumwekea da hapo aone, yaani mpaka umpe chai hapa mkononi, vitafunio hivi hapa, maji ya kunawa, niendelee kula. Swala la shule, shule alikuwa anasoma Pongwe, nimpeleka pale shule alikuwa anasoma tu Pongwe. Lakini nilivyochukulia hali ya mwanangu ninapompeleka shule, maradhi ndio kama yanazidi. Kwa sababu pale shule pana changamoto, yaani watoto ni wengi. Kwa kama watoto ni wengi, uangalizi unakuwa ni mdogo. Kimoja hapo kwenye kula, kwa sababu haya ni maradhi ambayo kama ni maradhi pia hatarishi, ni maradhi kama ni makubwa, yatakuwa mtoto wale ashibe. Kwa hiyo pale lishe ilikuwa sio rafiki kwake. Nikaona bwana kweli atakuwa kama mlemavu yoyote vile asome na awe na elimu yake, lakini kilichofanya mpaka nimtoe shule ni changamoto ya kula na maangalizi. Kwa maana nishanunua sana nguo, unashangaa unampeleka nguo wiki hii mpaka nyingine ukifika nguo hakuna. Unanunua kiatu kipya ukifika unashangaa viatu ambavyo vimeibiwa. Yaani changamoto ni hiyo. Nguo labda zinaibiwa. Siku nimeenda kumchukua kwenda kumpeleka kliniki nakuta nguo zake nyingine ziko kwenye nguo chafu huko. Namkuta yeye mwenyewe nimempeleka wiki moja tu, mara kaa likizo, nimempeleka tu wiki moja nafika na vipesuka. Nimemtoa nyumbani vizuri. Mpaka namchukua ndani ya KCMC nafika, madaktari pale anamwangalia juu yuko vizuri. Ambaye funua ulimi, anafunua mdomo, anakuta tena kwenye ulimi kuna uvimbe. Maana uvimbe ashatolewa zaidi ya mara mbili kwenye ulimi. Kwa ile mimi kama mzazi niliumia sana, nikaona hapana. Niliona nikaenda mwanangu nyumbani na najua anakula, anashiba. Kwa hiyo tangu nimemtoa shule mwaka jana mwezi wa pili, nikaja nikakaa naye nyumbani. Kama ni KCMC nimempeleka mwaka huu mwezi wa 8, mwezi wa saba, wa sita, wa sita, wa saba, wa nane, wa sita, wa saba, nimempeleka mwezi wa saba ambao yuko vizuri. Mpaka na madaktari pia wameshangaa, mbona Nasiri kawa vizuri hivi kawa nini? Kwamba hana uvimbe, hana tatizo lolote lile. Kwamba na mimi najua nikaende vipi pale nyumbani. Au chakula nimpe chakula kwamba ashibe vipi. Kwa sababu ikocha mtu anasoma lakini bado maradhi yanamshambulia na ile kula haipati kula ile inavyotakiwa. Lazima leo lazima tunataka kumtesa. Kwa nikaona shule nimkatishe, bado kwa yuko chekechea kwa sababu yeye ndo alichelewa sana kuingia shule. Mimi nasema namshukuru Mungu sana. Kuna dada mmoja anaitwa Clara, ni kama mwanangu. Kwa yule dada mimi akaniona. Nisema yaani akasikia taarifa ya Nasiri. Kusikia taarifa ya Nasiri, wala akanipigia simu, kunipigia simu dada, tunawasiliana. Siku pale nikampeleka KCMC kumpeleka. Umekuja Manasiri? Yani nimekuja, akaja. Sababu zingine pia nakoma nauli, yeye ndo ananitumia nauli. Ananitumia nauli, nikaenda paka KCMC, basi nitafanya juu chini, yeye yuko Arusha. Nitafanya juu chini, je, nikuone. Kweli akafanya juu chini mpaka pale, akaja KCMC, akaja akaniona. Yeye kwenda pale KCMC hivyo. Akatuaga pale akaenda zake. Mnalazwa? Kaambia yeye nalazwa. Kwa hata kama nalazwa, yeye ndo ananisaidia. Labda mambo ya kula, mambo ya nauli, nikitaka kurudi Tanga, yeye ndo anawajibika. Anaitwa Clara yuko kule mwisho. Kwa namshukuru sana, yeye yuko Arusha. Namshukuru sana yani. Clara ndo kaunganisha na hii taasisi, lakini mimi kubwa siifahamu. Yeye alinipigia simu kwamba Mama Nasiri unatakiwa, anasema kuna muda mimi nimeongea naye ambaye mdada yuko nje. Kama yuko nje inabidi mtu ampeleke Dar es Salaam, kuna kanisa pale mtu aende akaombewe. Akishamaliza kuombewa, akishamaliza kuombewa atapewa mafuta, atapewa sijui chumvi, hivi inabidi umpeleke. Ngamba sawa. Kuhusu masuala ya nauli, kama masuala ya nauli wanagharamika wao wenyewe. Mimi nitakuunganisha na huyu dada ambaye yuko nje, lakini mimi simfahamu. Lakini juzi jana ndo niliongea naye hapa kwa hiyo video call. Kwa kule nyumbani kwanza naye akanipigia simu usiku. Akanipigia simu kwanza Ramra huyu. Manasiri, naongea na Manasiri, ndio naongea na Manasiri. Basi nimeagizwa na bosi wangu nikufuate Tanga. Fuate Tanga nikulete kwenye huduma. Nikamwambia sawa. Kana naye akaniambia saa 6 usiku inabidi wazime simu. Bora nikazima simu, uoshe data uongee naye. Nikaongea naye pale, baada ya kuongea naye akaniambia leo hivyo nataka mtoto mpeleke Dar es Salaam pale kanisani akaombewe, mkishamaliza hapo utarudi Tanga. Basi sawa. Lakini kwa mtoto wako pacha wako wawili, akasema haina shida, kama wako pacha inabidi uondoke nao wote.
Kuhusu swala la nauli, nikamwambia swala la nauli usitie shaka. Kwa hiyo ndio hivyo Ramra akatufuata, tukaondoka Tanga Jumapili ile pale, tufuata Jumamosi. Jumapili tukaondoka Tanga na tukaja naye Ramra mpaka huku, kuanzia Jumapili tukaja naye Ramra huku Dar es Salaam. Tukafika pale kanisani, tukapata huduma pale, tukaambia msiondoke mpaka ifike Jumanne mje tena apate huduma nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Sema nashukuru sana Mungu, alafu namshukuru Ramran, namshukuru na Daroze alikuwa huko nje. Nashukuru na taasisi kwamba kuniona kuniliko. Kwa sababu kila kitu Mungu mwenyewe ndo ana kupigania. Kwa hiyo yote ni rehema yake Mungu. Kila baada ya miezi 2 Nasiri anahitaji kwenda KCMC. Kwenda KCMC pale kunahitajika nauli ya kwenda na ya kurudi, hela ya gesti na hela ya kula. Kwa dawa tunashukuru Mungu, dawa tunapewa tu bure. Lazima tutoe shukrani hiyo, dawa tunatoa Mungu, lakini changamoto ni hiyo. Namshukuru Mungu kwa sababu kama hivyo ameombewa na nikapewa tena mafuta na chumvi kwamba niende nikatumie. Baada ya mwezi nimrudishe tena waje waangalie maendeleo yake kwamba anaendelea vipi. Na bado hivyo Ramla akaniambia kwamba tukitoka hapa inabidi tuangalie tena na mambo ya hospitalini kwa sababu ya macho. Taasisi ya Care Home namshukuru Mungu imenisaidia chakula, imenisaidia malazi, na nisaidia nauli ya kumpeleka kwenye tiba kule na kumrudisha. Kwa hiyo nashukuru sana. Sita cha kutoa shukrani, imenisaidia na itaendelea kunisaidia. Lakini kuanzia matatizo ya mwanangu mpaka hapa nilipofikia ni kwamba vitu vingi nimepoteza, kila kitu. Nilikuwa nina biashara, biashara zangu zote zimekufa, sina tena biashara yoyote. Na kijisehemu ambacho niliachiwa na mama yangu ambacho nimekijenga kimefikia nusu, sijakimaliza. Na changamoto ya pale hata majirani inakuwa pia sio rafiki kwa mwanangu. Sasa najifikiria hata kama ninapofukuzwa kwenye ile nyumba pale, nafikiria nitaenda kuishi nyumba gani ambayo mwanangu mimi watamkubali, jamii itamkubali vipi? Kwa sababu jamii mpaka ifikie hatua ya kumkubali, lakini pale kwenye mji kidogo wamemkubali kwamba ni mtu ambaye kazaliwa pale, shida ndio kama hii alikuwa nayo, kwamba wamemuona tangu amezaliwa mpaka anakuwa mpaka akafikia hapa. Nitafuta na sehemu nyingine ambayo tunaenda kupangisha, wakakubaliana na swala lile la Nasiri, inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu hata kuna baadhi ya watoto pia ambao ni wageni wageni, wakija wakimuona hivi wanakimbia, yaani wanalia sana, wanamuogopa. Lakini ninachoomba mimi Watanzania wenzangu, naomba sana sana sana, Mwenyezi Mungu ndo atakao walipa. Naomba sana, ni sana ninachokiomba mimi, kile kibanda changu tu wanimalizie, basi nikapate kustirika mimi na Nasiri. Najua pale itakuwa ni kwao, kuna leo na kesho. Mimi ni binadamu, naweza sijajua mwisho wangu ni upi. Leo niko hai, kesho Mwenyezi Mungu atanihitaji nikafa mimi au yeye, lakini kama nitatangulia mimi basi itakuwa ni bora yuko pale kwenye kibanda chao, haipo tena kwenye changamoto ya nyumba za kupanga. Kwa hiyo kuna siku pia mwenye nyumba ndani ya mwezi wa Ramadhani, utahama hapo, utanijua mimi ni nani. Sasa kwa kweli naishi kwenye mateso. Ukiangalia kama hivyo, sina mama, sina baba, yaani ni mimi na ndugu zangu basi, ambao tumezaliwa saba, tumebakia wawili. Kwa hiyo ndio changamoto sana ambayo sana inaniumiza nafsi yangu. Kwa Baba Nasiri ni mtihani, tena mtihani mzito. Kwa sababu yeye mimi nilishachana naye, baada ya kuachana naye tukapelekana mpaka kwa mwenyekiti na mpaka yaani kuachana na yeye ni changamoto pia ya mwanangu. Ikifika tarehe ya kliniki ile pale, kutoka kumwambia haya tarehe ya kliniki imefikia, mtoto labda hivi nauli nini na nini, nakupa shilingi 5,000. Pale unajiuliza kwenye nafsi yako, shilingi 5,000 mimi naweza kuchukua hapa kwamba ni hela ya maji au ni hela kwamba ni ya nauli au ni hela kwamba ya nini? Nikaona kwamba haina maana, bora mimi nipambane na mtoto wangu.
Basi hapo ndipo tulipogombana, tukagombana, tukafikishana mpaka kwa mwenyekiti, alichomtamkia mwenyekiti akamwambia mimi nahitaji anipe hawa watoto wawili ambao hawa na ndugu yao. Anipe hawa watoto wawili, lakini huyo mgonjwa inabidi abaki naye yeye. Mimi ni kama mwenyekiti, hilo hapana, kwa sababu halitawezekana. Licha ya huyo mgonjwa, hata hawa wazima siwezi mimi kumpa. Mimi kama ni watoto wangu nitabaki kwa na watoto wangu. Sina msaada kwa upande wake yeye, sina msaada wowote kwa upande wa familia yake. Hata kwenye familia yake ni kwamba pia Nasiri wameshamtenga kwamba hawana shida naye. Sina msaada nao wowote ule. Inafikia hata hatua zingine za kaja tu pale kujikusha kusha labda kuja kusalimia. Lakini kusalimia haya utaka watoto wakataza asije likizo sijui nini watoto hutaki nao hivi na hivi. Mimi njoo kuongea kitu kimoja. Kama unataka hawa wazima, hichi kibovu hakitakiwi basi na hawa wazima pia sitaki waende popote pale, nitabaki na watoto wangu hapa hapa. Kwa sababu wote hawa ni baba mmoja mama mmoja. Leo mnabagua, mnataka hawa wazima kwamba atawaje likizo, lakini huyu hataki. Ama unajua akaenda pale kijijini itakuwa kama ni TV kwamba kila mtu atakuwa anakaa anamshangaa yeye, kila mtu anakaa anamwangalia yeye. Basi nikasema kama huu ni mzigo, ni mzigo wangu mimi. Mungu ndio ameshanipa. Kabla hujafa hujaumbika, lakini wanangu wote sitaki nao. Nitabaki kuwa na watoto wangu. Kwa hiyo Nasiri sina msaada naye wowote ule. Na mwaka wafika kama mwaka sikosei ni wa 6. Sina msaada naye wote. Ile shilingi 10 yake pia si, yani sina msaada naye wote kwa ujumla. Sio yeye, sio familia yake, yani yeye pamoja na familia yake yote. Nasiri napambana naye mimi kama mimi, enda pambana mimi kama mimi, mimi kama mama ndio ninapambana na Nasiri. Kwa hiyo Nasiri yuko upande mmoja, hana pande mbili tena kusema ana pande wa baba ana pande wa mama. Aliko pande moja, na pande moja yenyewe ni kama mimi tu mama. Hata mimi mwenyewe pia kwa upande wa ndugu zangu ndio hivyo hivyo, sina msaada usema wowote. Msaada mimi na mdogo wangu tu, huyo ndio tumebakia naye, tumezaliwa 7 tumebakia wawili. Kwa hiyo lazima nimelazwa kama vile nimeenda kliniki umelazwa dada yeye ananitumia 5,000 elfu ngapi, kwa sababu naye pia ana familia yake na kazi yake mwenyewe ni ya ulinzi. Kwa hiyo pia hana uwezo wowote yeye kusema labda naye ananipa kampani ambayo ni kubwa ya kumvusha Nasiri. Mimi na mwanangu Nasiri kitoka hapa ni kwa mtu mmoja nauli ni shilingi 30,000 kwa ujumla. Na tuko wawili, ni kwamba baada kwenda kutoka kule tunakokaa mpaka tufika KCMC ni shilingi 30,000. Kwa hiyo pamoja pale na malazi, pamoja na kula, niki kama kiasi kama 150,000 ndio maximum yetu. Kwa sababu nitalipa guest 15, hiyo 15,000 tunaweza tukafanya maarifa ya kula kwa kujibudget. Iko pale sina kulazwa. Kama nina kulazwa kwa mahitaji yanaongezeka. Lakini kama sina kulazwa naingia Jumapili nalala guest, Jumatatu naingia kliniki. Kama tumewahi mapema tunageuka tena. Kama hatujawahi mapema tunalala tena guest. Kwa hiyo guest tunaweza tukalala hata siku mbili. Kwa hiyo guest peke yake kila siku mbili ni shilingi 30,000. Rose namshukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu amjalie, Mwenyezi Mungu amweke, Mwenyezi Mungu amjalie na anisaidie mimi pamoja na Watanzania wenzangu wengine walikuwa na matatizo aina mbalimbali. Kwa sababu nina imani matatizo si kwamba ni mimi peke yangu, na kuna wengine pia na matatizo kama ya kwangu au yanatofautiana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie na amlinde kwa huruma yake na kwa upendo wake na kwa imani yake. Mwenyezi Mungu amjalie sana. Mwenyezi Mungu amjalie sana. Na namshukuru kwa ujumla. Nawashukuru wote.
Napenda kumshukuru dada Rose kwa kumsaidia na nasema asante kwa kumsaidia.
Nadhani sasa mmepata kuona wenyewe jinsi gani Mama Nasiri na mtoto Nasiri wana mahitaji sana kupitia sisi na nyie wadau. Kwa mahitaji ya kutusapoti sisi Care Home for Children Organization na kumsapoti Mama Nasiri, utupigie kwa nambari simu hapo chini. Tunapatikana Mwanagati, Buza kwa Mama Kibonge. Karibuni sana, tunawapenda sana. Care Home for Children Organization, suluhisho la watoto wenye changamoto na wenye ugonjwa, mayatima. Usisite kutupigia simu unapokuta kuna mtoto ana hali ngumu, ana hali mbaya, tupigie simu. Sisi kama Care for Children Organization tutalifanyia kazi hilo swala. Karibuni sana na tunawapenda. Bye.